Batu bengi wanazoea kusema eti mie sina wakati ya kwenda kusanyika na Mungu anajua vile niko hapa, niko naombea tu kwangu. Imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Kama ukusanyike na wengine, imani yako itapoa, sababu wakati uko unaenda sikiliza maneno ya Mungu, njo uko nakomalisha imani. Lakini wakati utabakia kunyumba, utashtuka imani yako iko nashuka na utaregrete na utashangala ulishakuwa mpagani bila kujua. Na batu wengi wanasema oh, njo vile mie siwezi nitoe sadaka kwenda kukanisa, nenda gaspie, nenda kule wanaombaka franga, wanaombaka franga. Acha nikwambie, sadaka yenyeko natoa kanisani njo zako zenye uko najiwekea, paske maandiko anasema kuwa tujiwekee hazina zetu wapi? Mbinguni. Vyote venye uko navyo utaviachaka hapa. Juu ulikweka mikono mitupu nutabaki mikono mitupu. Kwa hivi usiwazie Mungu utamwona mumilima saa vile zamani. Hapana, Mungu iko ndani ya mtu, na wakati unasikiliza watumishi wa Mungu ambao wameitwa na Mungu, uko unamsikiliza Mungu. Ule mtumishi njo Mungu amewakilisha hapa ili awakilishe amuwakilishe hapa duniani. Sasa weye unaanza sema ah, mi sitaenda kule daere daere daere, ulishakuwa muyuwai wa neno la Mungu na unashikamata kama vile unajua kila kitu, na zaidi sana ndani ya Kongo watu wengi sana wameshikamata bayuwai, hawapendi kutii na hawapendi kusikiliza watumishi wa Mungu, wanapenda sana kupingapinga, na njo maana unakutanisha malaana zimejaa na watu wengi. Watu wengi wamebeba malaana kwa sababu hawapendi kusikiliza watumishi wa Mungu na wanapenda kudharau watumishi wa Mungu. Acha nikwambie ndugu yangu, baraka zako ukatale uitike, mtumishi wa Mungu atabaki kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hivi endelea kusikiliza watumishi wa Mungu ili upate baraka kutoka kwa Mungu. Na sio watumishi wote njo wafarsere, watumishi wanapishana. Kwa hivi ni wakati sasa, hii ni wakati ambako utajitahidi sana ukuwa unasikiliza maneno ya Mungu ili maneno ya Mungu ikusaidie katika maisha yako ya kiroho. Kiroho na kimwili biko vitu mbili tofauti. Vile mwili yako kama ukule chakula unaweza kugonjwa au unakufa, na njo vile katika kiroho kama au usikilize maneno ya Mungu na kuambia utakufa kiroho, na mtu akakufa kiroho anakuwa na amekufa vibaya. Umwe kukufa basi kimwili kama uko na neno la Mungu ndani mwako kuliko kukufa kiroho. Mtu akakuua kiroho na nakutesa. Haleluya! Kuna watu wengi sana wanaua wengine kiroho. Unamuua kiroho namna gani? Wakati unakuwa na dekuraje watu wasifate Mungu, uko nafanya uko unaua mwenzako kiroho. Kwa hivi jitahidi sana uache tabia kama hayo ya kukuwa unarudisha watu nyuma, kwa sababu unaporudisha watu nyuma unaharibu imani ya mtu na uko na shida na Mungu. Mungu akubariki.